Mwenzio kule tena ushukuru. Yaani ushukuru nimekusaidia, ungekufa mbwa wewe.
Siti koma. Mwanangu sio mbwa huyu. Uwe na heshima. Umheshimu, ni kaka yako huyu. Angekuwa mbaya angenibana tumbo langu nikafa. Wala usingezaliwa nyie mbwa nyinyi.
Mimi naona mnanichelewesha.
Hey, mama. Mimi hata sio jeuri kwa Kasimbila.
Mama wanao wote jeuri hao.
Mwanangu. Achana nao.
Sasa hapa mama, sasa hapa. Wasilila, lete maji ya kunywa.
Kasimbila.
Hebu nenda kamletee maji kakako. Wewe.
Afu unajua mama, watoto wote wamekuwa majeuri siku hizi hapa.
Kwa mwanangu niachie mimi.
Ah, sasa baba hapa tena unapashika hapa kifuani mimi si Hapa kwenye mkono.
Pole baba.
Nyumbani amani hakuna tamaa za mali na mivutano sio koma. Yo shombo hizo ndomba na uchawi.
Nilidhani umekuja nayo.
Mpenzi wangu, nilipatwa na dharura, sikupanga kuja mikono mitupu.
Teddy, wewe umeibiwa simu. Haujaibiwa pochi yenye hela. Na mimi hapa nataka hela kama tulivyokubaliana. Sio unafikiri maneno yako matupu yatanisaidia nini mimi? Sina manufaa nayo. Tena kuwa serious kabisa kwenye hilo.
Mume wangu, pesa zipo kwenye simu. Nilipanga nikifika hapa ndo nikutumie.
Toka hapa. Sikiliza. Mimi sifanyi haya yote kwa sababu ya kulinda upendo wako kwangu. Kwa sababu sipo kabisa kwenye mapenzi. Nafanya haya kwa sababu ya kulinda na kutunza heshima yako. Kwa hiyo jiangalie. Ukikosea kuvuna itakulazimu upande upya. Na kaa ukikumbuka kuwa this is connection and soon will be connected. Yes.
Sema nini mwanangu? Tumezingua sana. Da.
Haikuwa rahisi mwamba. Tusingeweza kumuokoa mazingira yale. Kama ulivyokuwa umeona, raia washaanza kumuitia wimbo wa taifa. Nafikiri ingekuwaje?
Inabidi tufanye kitu hapa ili kutuza heshima ya mamba. Au unasemaje?
Uhakika.